Habari yako ndugu yangu, kwa majina naitwa Gwali, nafanya biashara hii ya kampuni ya NEOLIFE, ni mkurugenzi, ninalipwa, ninapata pesa za kutosha. Lakini haitoshi, biashara hii ni fursa sawa kwa watu wote. Hebu tumsikilize sister, ana lipi la kuzungumza nasi?
Naomba wote mwenye kutaka kuinua kipato na kuachia urithi kwa watoto aje ajiweke kwenye kampuni hii.
Okay, nadhani tumemsikia sister vizuri akielezea mimi kwamba ni mtu wa dini lakini anaifanya biashara hii. Sasa hebu kwenye hii biashara pia kuna furaha, kuna kuenjoy. Hebu tuone kweli. So tumsikilize mbunge Felista ambaye naye anafanya biashara hii.
Wabunge ni watu ambao tunaenda sehemu nyingi za starehe, lakini hizi za NEOLIFE ni hatari kabisa.
Wow.
Yaani niko very very excited.
Unapata hela nyingi sana kwenye hiyo kazi unaoifanya. Kwa nini umeamua kufanya na hii biashara?
Nimefanya hii biashara kwa sababu najua ubunge ni miaka 5. Baada ya miaka 5 nitakuwa mtaani. Kwa hiyo nimejiandaa, baada ya miaka 5 niko BA.
Wow, thank you so much. Nimefurahi sana.
Thank you.
So umemsikiliza vizuri mbunge Felista akiongelea kuhusiana na kampuni hii na biashara hii. So au wote unaowaona hapo ni wafanyabiashara wa kampuni hii. Hey, mama, tuambie unapataje pesa? Wewe ni mfanyabiashara.
Unawekewa pointi za malipo, mwisho wa mwezi zinajumlishwa, unapata bonus. Hiyo ni faida ambayo kwamba naipenda sana. Naipenda NEOLIFE kwa sababu haichagui umri, haichagui elimu, haichagui chochote, inachagua ndoto yako. Nini unataka ufanyiwe. Naifurahia NEOLIFE kwa sababu na enjoy sana. Nishaenda Dubai, Uturuki, Abu Dhabi, nimepelekwa na kampuni hii hii. Umri nilio sina, sio tegemezi la kuwategemea watoto. Naifanya hii fursa, nimeweza kumudu ndoto zangu nyingi tu, hazijaisha, lakini nimepigania ndoto.
Okay, so njoo tutimize ndoto zetu nasi pia.
Unapewa fursa ya kwanza, unakataa, maisha yanaenda. Unapoteza tu siku. Siku zinaenda, hujafanya lolote. Kesho umeamka asubuhi, mara unasema nikiolewa ndo nitaanza kazi. Haya, mchumba amechelewa, basi hamna kitu kinaendelea. Huyo mwingine tena, huyu tena anasema bwana, unajua mimi nilivyozaliwa kwetu, mimi babangu hakunipa nafasi ya kwenda shule, ndio maana nimekuwa hivi. Yaani maisha jinsi unavyochukulia, kama utakuwa ni complainer inakuwa inaenda tu, maisha maisha tu. Siku zinaenda tu, siku zinaenda tu. Ghafla baadaye unashangaa miaka 40 hiyo umesha.
Miaka 20 ijayo utavunjika moyo sana kwa vitu ulivyoogopa kuvifanya. Utawish kwamba ningejua ningekifanya hiki, ningejua ningekubali, ningejua ningeanzisha, ningejua ningeanza. Utakuja kuona watu ambao wewe uliogopa wenzako wakaanza, mahali walikofika wamekuacha mbali sana.
Unasubiri nini? Changamkia, muda ndo huu, muda ni mali. Heri mtu akuibie pesa kuliko kukuibia muda, kwani muda ukishapita umepita. Karibu sana, tuungane.